Simulizi hii inaitwa Yatapita. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal Escapela, au mnaweza mkaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy, my boy from Ng'ambu Nyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga. Na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba. Sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii, muweze kuitii sauti yangu. Hii ni sehemu ya 6 ya simulizi. Sehemu ya 5 tuliishia jana. Leo ni sehemu ya 6 ya simulizi. Machozi unayolia leo sio kwamba eti Mungu hayaoni. Hapana. Mungu anayaona sana machozi ambayo unayolia, lakini amekuacha ulie kwa sababu hayo machozi sio kifo chako, bali hayo machozi yanakuimarisha ili kesho ukifika kwenye ndoto yako ufike ukiwa imara kabisa. Hayo machozi unayolia leo yanakutengeneza kuwa yule ambaye unayepaswa kuwa kesho. Maumivu yanayokufanya leo ulie ndio hayo hayo machozi yatakayokufanya kesho ufurahie maisha na usahau yaliyopita. Ukiwa umebaki peke yako, hauna wazazi, wale unaowategemea hawapo, unalia. Nikwambie kwamba lia tu, kwani kesho yatapita na yatabakia kuwa historia. Ukiwa umekaa unaumia leo na kulia, nakwambia kesho inakuja, utaketi meza moja na wakuu, huku watesi wako wakishuhudia ukila meza moja na wakuu. Kwa kweli, huu ni wakati wako wa kulia mpendwa. Basi kama ni wakati wako wa kulia, usiigize kucheka. Wewe lia tu, kwa sababu kesho hautalia tena. Yote yatapita na Mungu atayafanya kuwa mapya. Simulizi hii inaitwa Yatapita. Na sasa tuungane katika wakati ambao Kiota alikuwa akiongea na Mbogo. Alikuwa akiongea na Mbogo akiwa amevalia suti, huku akiwa amepaki gari ya thamani. Kiukweli mke wake na Mbogo alishangaa sana na kujiuliza maswali mengi sana. Imekuwaje ghafla tu mume wangu amekuja na gari na tena anaonesha kuwa tajiri kweli kweli? Kiukweli mawazo mengi akilini mwake. Yaani huyu mume wangu alikuja hapa akiwa aise, sasa mbona huyu ni tajiri? Maneno hayo alikuwa akijiongelea moyoni mwanamke huyu Kiota. Mume wake alimwambia, kiukweli mke wangu, nimekuijia ili twende tukaishi mjini, maana kwa sasa sisi sio wa kukaa tena maeneo ya kijijini. Hatuna hadhi tena ya kuishi hapa kijijini. Sisi kwa sasa maisha yetu sio ya kijijini tena, hadhi yetu imepanda, imekuwa ya juu. Lakini mume wangu, Mbona ghafla sana umenunua gari eh? Umewezaje kufanya hivyo mume wangu? Mke wangu, ni historia ndefu sana kwa sasa siwezi kukusimulia. Ingia kwenye gari, nikifika huko nitakusimulia kila kilichotokea mpaka mimi kuweza kupata pesa. Mume wangu, niambie kwanza kabla sijapanda kwenye gari. Mke wangu, ina maana uniamini? Nimekwambia kwamba ingia kwenye gari, tutaongelea huko mbele ya safari. Sawa mke wangu? Kwa kuwa Kiota alikuwa sio kawaida yake kuwa anambishia mume wake, basi Kiota alimwelewa mume wake. Sawa sawa mume wangu, ngoja kwanza lakini niende ndani nikachukue baadhi ya nguo. Sasa uingie ndani kuchukua nguo za nini? Tutanunua huko huko mke wangu. Hapana mume wangu, kuna nguo nyingi ambazo ni kumbukumbu. Hata kama tunaishi maisha ya kitajiri, nitakuwa nazikumbuka wakati ambao kuna nguo zingine ulinunulia wakati wa shida mume wangu. Aya basi sawa, unaweza kwenda tu, nenda kachukue mke wangu, lakini hakikisha unawahi kutoka nje, twende tuwahi ete. Sawa sawa mume wangu. Kiota aliingia ndani huku akiwa kwenye mawazo mengi sana, maana mume wake tangu ameondoka asubuhi haijapita hata masaa 4. Eti wakati huu amerudi akiwa na gari na pia amevalia suti ya gharama sana. Kiota mawazo mengi akilini mwake. Hivi huyu mume wangu amezipata wapi hizi pesa za kununua gari ghafla hivi? Mbona ghafla sana? Mume wangu huyu amepata wapi pesa? Na baada ya dakika kadhaa Kiota alitoka nje huku akiwa amevaa nguo zingine na pia akiwa amebeba mfuko wa salfeti, mfuko huo ukiwa na nguo ndani yake. Mbogo alivyomuona mke wake, basi Mbogo alitabasamu sana. Kisha Mbogo alimwambia mke wake, hakika mke wangu, wewe ni mwanamke uliye mzuri sana. Yaani wewe, yaani haya maisha yangu jinsi ninayo kwa sasa na jinsi ulivyo mzuri, utapendeza zaidi. Haya basi, twende kwenye gari mke wangu, twende malkia wangu. Sasa wakati huu swahiba, ninakutoa huku aliko Kiota na mume wake aliyevalia suti. Na hapa sasa swahiba, ninakupeleka kule aliko Mbogo mwingine. Huyu Mbogo yeye yuko kibaruani, yuko anakoroga zege na kuwawekea kwenye ndoo wenzake wanabeba. Hakika hakika huyu Mbogo sio kama yule Mbogo mwingine ambao yuko kule. Mbogo huyu yeye amechakaa sana, yuko bize kazini. Sasa yule aliyoko kule anaongea na Kiota ni nani? Na huyu ambaye anafanya kazi ya zege ni nani? Lakini wote wawili wamefanana sana. Mawazo mengi akilini mwangu na akilini mwa kila ambaye anayesikiliza simulizi hii. Imewezekanaje kule nyumbani Mbogo awe anavalia suti na gari ya thamani sana, huku Mbogo mwingine akiwa yu taabani akihangaika juani, mateso mengi ya jua kali, mawazo mengi tunawaza, huyu ni nani na yule ni nani? Lakini tukiendelea kusikiliza, basi tutapata kujua mengi yaliyofichwa katika simulizi hii. Haya swahiba, sisi tunang'ata huku na kule. Sasa wakati huu tena ninakurudisha huku aliko Kiota na huyu Mbogo aliyevalia suti. Huyu Mbogo amemshika mkono mke wake Kiota na kuongozana mpaka kwenye gari. Kisha Mbogo anafungua mlango wa buti na kisha Kiota anaweka ule mfuko wa salfeti, mfuko wenye nguo ndani yake. Kisha Mbogo anamfungulia mke wake Kiota mlango wa mbele ya gari ili Kiota aingie ndani na safari ianze. Sasa Ile tu Kiota anainua mguu wake ili kutaka kuingia ndani ya gari, ndipo ilisikika sauti ikisema,
Wewe Kiota, Kiota mwanangu.
Kiota alivyogeuka na kugeuza macho yake, ndipo macho kwa macho alitazamana macho kwa macho na mwenyekiti wa kijiji. Kisha mwenyekiti alianza kwa kusema,
Sasa wewe mjukuu wangu, hapo mbona bado kijana sana, binti mdogo, vipi unakuwa kama vile umezeeka kama mimi? Ndo kwanza yani ni kijana, alafu unakuwa kama umezeeka bwana.
Sasa babu, kwa nini unasema hivyo?
Yaani babu, bibi, yaani tangu niko kule mbali na kuona tu unaongea peke yako na pia unacheka peke yako, alafu ukauchukua huo mfuko wako wa salfeti ukautupa chini huku unacheka cheka. Ni nini wewe jamani, mjukuu wangu? Acha bwana kuzeeka vibaya. Wazee sisi ndo tunajiongelea sometime, lakini nyinyi bwana bado vichwa havina mambo mengi.
Mwenyekiti, wewe ndo unazeeka vibaya jamani. Yaani macho yako hayaoni vizuri wewe mwenyekiti. Yaani wewe mwenyekiti hauoni vizuri eti? Ina maana huoni hapa kama naongea na mume wangu? Hauoni kama mume wangu hapa naongea naye? Alafu huo mfuko si nimeweka ndani ya gari ya mume wangu?
Wewe Kiota, wewe Kiota umeanza kuchanganyikiwa eti?
Hapana babu. Eti mume wangu, huyu mwenyekiti kawaje leo? Wakati ambao Kiota anaongea na mwenyekiti, alikuwa tu akimtazama mwenyekiti. Lakini sasa alivyokuwa anamshirikisha mume wake, basi alimtazama mume wake. Lakini alivyomtazama mume wake ili kumshirikisha katika mazungumzo hayo kati yake yeye na mwenyekiti, lakini alijihisi yuko peke yake. Yani mume wake hayupo, na pia tena hata gari hakuliona hafla tena. Pia hata ule mfuko wa salfeti aliyoweka ndani ya gari, pia hata huo mfuko nao pia aliuona ukiwa chini ambako sehemu ambako hakuna gari. Sasa wakati huu aliuona mfuko huo ukiwa chini, na wakati aliuweka ndani ya gari na wala hakuiona dalili yeyote ile, ni kama gari ilipaki eneo lile. Yani hata harama ya matairi ya gari haikuonekana. Yani balaa. Jamani, jamani mwenyekiti, haki ya Mungu, haki ya Mungu na pia dini yangu Mkristo. Alikuwepo hapa mume wangu na pia alikuwepo na gari. Haki ya Mungu.
Hapana wewe, acha kumtaja Mwenyezi Mungu. Hebu acha bwana utoto huo, maana haiwezekani bwana wewe useme kwamba alikuwepo hapa mume wako, na mume wako eti alikuwa amekuja hapa na gari. Gari mume wako atoe wapi? Na wakati alikuja kwangu asubuhi akasema kwamba yani maisha magumu sana, anaenda kazini kwenye kibarua. Sasa wewe unasema kwamba amekuja na suti hapa. Acha utoto bwana, takupiga kerebu huko kaone katoto kanajaribu mimi hapa.
Hapana babu.
Haya bwana, achana na hapana zako. Nimekuja bwana hapa kwako mimi unipe Unipe uyoga. Wewe una uyoga hapa, mume wako aliniambia kwamba uyoga wewe uli uoga nao ule uyoga wa kukauka ule, nataka mimi nikale bwana. Unipe na karanga bwana kama zipo.
Aya babu, ngoja niende nikakupe. Kiota aliingia ndani huku ufahamu wake wote ukijiuliza na kutafakuri mengi mengi. Hivi alikuja mume wangu hapa na gari. Asa mbona hivi ni au mawazo yangu? Kiota aliingia ndani na kutoa ile kansolele ya uyoga na kumpatia mwenyekiti pamoja na karanga. Kisha mwenyekiti alimshukuru sana sana Kiota.
Yaani waweza sana, waweza kurumba, yani zeni zinyenyi mke wane akantekele, waweza sana.
Aya babu, aweza na wewe. Mwenyekiti huyo alianza safari ya kuelekea nyumbani kwake, huku kwa huyu mwanamke mawazo mengi sana, akitafakari, si alikuja mume wake hapa, mbona ghafla tu amefutika. Swahiba, simulizi hii inaitwa Yatapita, imejawa na mengi kweli kweli. Sasa wakati huu ninakutoa hapa, ninakupeleka kule ambako aliko mume wake, yani Mbogo. Mbogo yuko bize kazini, akifanya kazi kwa nguvu na juhudi kubwa kweli kweli. Na baada ya kama dakika kadhaa hivi, ulikuwa ni wakati sasa wa kupata chakula. Kila mmoja amepewa pesa ili anunue chakula kwa ajili ya kuweza kula aweze kupata nguvu. Mbali na mshahara wa dei, wamepewa shilingi 2,000 wapate chakula, maana chakula kinauzwa 2,000. Lakini Mbogo baada ya kuwa ameipata ile pesa alijiuliza, lakini mbona kama sina njaa sana? Kwa nini 2,000 nisiiweke tu? Nikichanganya na hii 18,000 nitakayolipwa hapa itakuwa na shilingi 20,000. Nikirudi nyumbani 20,000 itapendeza sana. Niende nikanunue hata debe la unga, dagaa hata kilo 1 na bajeti kidogo kwa ajili ya mke wangu, nimnunulie hata mafuta. Maana mke wangu kwanza inabidi nikifanya kazi sana nimnunulie hata nguo. Maana wakati ule mke wangu anaumwa, nguo zake zote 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 niliziacha kule kwa mchungaji, na tulibeba nguo za kubadilisha tu. Inabidi nijitahidi sana nimnunulie mavazi mke wangu, maana sisi kuwa masikini haimaanishi kwamba tushindwe kuuficha umaridadi. Maana umaridadi huwa unakuja pale ambapo utakapoamua kuuficha umasikini. Wakati ambao anajiuliza maswali hayo mengi, alistaajabu kuisikia sauti nyororo ikimuita Mbogo. Mbogo, Mbogo. Macho yake yaligeuka, ama kama sio kugeuka basi kuinuka kuitazama sura ya mwanamke aliyomuita. Hakika Mbogo alimuona mwanamke mzuri sana mwenye asili ya Kiarabu. Mwanamke huyo alikuwa ni mzuri sana, alikuwa na nywele ndefu za Kiarabu, alikuwa ni mrembo kweli kweli. Kisha mwanamke huyo alisema, pole sana na kazi mkaka, pole sana. Asante dada. Aya, mimi naitwa Jasmini. Mwanamke huyo alimsalimu na alimsalimu kwa bashasha sana, na alijitambulisha kwa jina lake kwamba yeye anaitwa Yasmin. Wengi wanapenda kuniita Yasmin, lakini kwa kuwa Yasmin vinafanana na Jasmine, basi wananiita wengine Jasmine, lakini ukiniita Jasmine itapendeza.
Na pia hata ukiniita Yasmin pia itapendeza. Sawa dada. Lakini wewe unaitwa nani? Mi naitwa Mbogo. Nilitaka tu unidanganye afu nikwambie nalijua jina lako. Kwani wewe unanifahamu mimi? Nakufahamu. Ulishawahi kuniona wapi? Bwana, huu sio muda bwana wa kuanza kuulizana maswali kama hayo. Nimepita tu kukuambia kwamba ninaweza kukusaidia wakati wowote ukihitaji msaada wangu, maana nayaona mbele yako matatizo mengi sana na majanga ambayo yanayokufukuzia nyuma yako. Hakuna kiumbe ambaye atakaweza kukusaidia ila isipokuwa mimi. Hebu fumba macho nikuoneshe kitu. Mbogo alishangaa maelezo ya mwanamke huyo aliyekuja misili kama Mwarabu vile, na sauti yake ilikuwa ni nzuri sana, muonekano wake pia. Mwanamke huyo alimuhimiza Mbogo afumbe macho, lakini kabla ya Mbogo kufumba macho, Mbogo alikuwa na cha kumuuliza. Sasa Yasmini au Jasmini, nikifumba macho ni nini kitatokea? Wewe fumba macho. Ukifumba macho tu alafu utaona ni kitu gani kitatokea. Basi Mbogo alifumba macho, na alipofumba macho basi aliambiwa fumbua. Mbogo alipofumbua macho hakuona chochote. Yaani mwanamke huyo alifutika hafla tu, fumba na kufumbua. Mbogo alimtazama mwanamke huyo kwa macho pande zote za dunia, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Alitamani hata kumuita, lakini hakufanya hivyo kwa sababu aliogopa kuitwa chizi au mtu aliyechanganyikiwa. Mbogo anajiuliza, si alikuja hapa mwanamke na akajitambulisha kuwa anaitwa Jasmine au Yasmin? Sasa mbona ameniambia nifumbe macho alafu ameondoka? Wakati ambao anajiuliza hayo maswali, ilisikika sauti tena, sauti hiyo hiyo nyuma yake. Mbogo. Mbogo aligeuka na kumwona mwanamke huyo tena nyuma yake. Wewe ni nani? Na nini umefuata kwenye maisha yangu? Ebu niambie. Ni nini na nani? Usijali. Wala usiwe na haraka ya kutaka kunijua mimi ni nani. Lakini wakati huu sina mengi ya kukuambia. Ila ukitaka msaada wangu unatakiwa ufumbe macho na uniite kwa jina langu. Niite Yasmin au niite Jasmine. Nitakuja kukusaidia wakati wowote ule ambao utakokuwa katika matatizo. Wewe niite, alafu nitakuja kukusaidia. Fumba macho niondoke. Sasa jamani, wewe nimekwambia fumba macho niondoke. Ay. Mbogo alifumba macho baada ya kusikia mwanamke huyo ameongea kwa ukali na kwa kusisitiza. Alivyofumba macho, sauti hiyo bado iliendelea kusikika. Usiogope Mbogo, kwa sababu nimekufokea. Maana ungechelewa sekunde moja tu ungeharibu masharti. Usingefumba macho kwa dakika moja au sekunde kadhaa, mabaya angenitokea na ingekuwa ngumu sana mimi kuweza kuja tena kukusaidia. Fumbua macho uendelee na kazi, lakini mimi ni msaada wako. Mbogo alifumbua macho na sasa ilisikika tu sauti ya wenzake ikimuita, oye wewe, oya njoo ule mwanangu, hiyo 2000 kuibania mwanangu, mazege haya. Mazege haya mwanangu, njoo ule, mwisho siku ushinde kufanya kazi hapa afu uzingue mwanangu.
Sasa jamani, hii pesa si ya kwangu. Makazi magumu haya. Kazi ya zege sio kazi nyepesi unajua. Hebu njoo hapa bwana tufanye kazi kwa pamoja. Oya mwanangu we. Hebu acha ujinga mwanangu, njoo tule wali mwanangu, njoo tule wali huu bwana. Mawali mwenyewe mmantilia anauza hapa, umpe riziki bwana. Vipi? Basi sawa, hamna shida, nakuja. Mbogo naye aliungana na jamaa zake kwa kuweza kupata chakula kama jinsi ambavyo alivyosisitiziwa wapate chakula kwa pamoja. Walianza kupata chakula, kisha baada ya chakula kazi iliendelea. Masaa mengi yalipita na sasa ni majira ya saa 1 za usiku. Mbogo anaonekana sasa akiwa anagonga mlango wa nyumbani kwake, na kisha kwa bashasha anafungua mke wake akiwa na sauti nzuri ya bashasha. Mme wangu, aise umechelewa. Pole mme wangu na kazi. Wow. Asante, asante. Asante mke wangu. Nimechoka kweli. Hata mimi najua kama umechoka kipenzi changu, baba watoto wangu huyo. Alafu nisahau kukuambia. Au usahau kuniambia nini? Hizi ndevu zako hizi unyoe. Yaani hizo ndevu zako unyoe nakwambia yani. Yaani hizo mke wangu bwana. Hizi ndevu ninyoe tena ili iweje bwana? Unajua mwanaume bwana ndevu, hebu tazama. Wewe hauna ndevu. Mimi tena ninyoe ndevu. Sasa tutakuwa wote kamba, wote tutakuwa sasa kama vile wote siana bwana, mke wangu bwana. Hebu acha kunishauri kunyoa ndevu bwana. Unataka tufanane kama kambale bwana? Yaani wote wana ndevu, mtoto akizaliwa tu ndevu, yani kambale bwana. Mume wangu umeanza. Na mimi nilijua tu Osama wa Tanzania wewe. Na mimi nilitaka tu nilikuwa nikujaribu tu kuona je, ungekubali kunyoa ndevu? Nafikiri ningekubali. Nisingekubali unyoe ndevu nakwambia. Aya, twende basi mume wangu ndani. Wawili hawa waliingia ndani, kisha baada ya hapo sasa mke alienda kumtengenezea maji ya kuoga, kisha alimpelekea bafuni. Mume alioga, na baada ya kuoga basi ulikuwa ni wakati sasa wa wawili kuweza kupata chakula. Kiota alikuwa amepika chakula aina ya wali na mboga uyoga kwa ajili ya kitoweo cha usiku ili walale. Walikula chakula hiko, kisha baada ya hapo walilala. Wakati wa usiku kijana huyu Mbogo amechoka sana na amelala kwa kukoroma, yani yuko hoi kutokana na makazi ambayo aliyokuwa anayafanya. Maana makazi ya zege sio makazi ya mchezo bwana. Ambao wanafanya kazi hizo wanazijua kwamba hizo kazi za zege sio kazi za mchezo mchezo. Mbogo anakoroma tu, yani kama chura vile. Kiota yeye usingizi hauji, mawazo mengi anafikiria sana na anajisemea mwenyewe. Itakuwa kweli mume wangu huyu, mbona itakuwa yule aliyekuja nani sasa saa zile? Kama alikuja mume wangu, mbona amekuja akiwa amechoka na ameonesha amefanya makazi magumu, anaashiria amechoka sana. Aise, huyu sio yule aliyekuja sasa nani? Lakini ngoja nimwamshe. Wakati ambao Kiota anataka kumwamsha mume wake, Kiota alikumbuka jambo ambalo lilitokea siku ya jana. Jana wakati wa usiku kuna kitu kilitokea. Lakini mume wangu aliniambia kwamba wakati anaenda kutafuta kazi jana alikutana na mimi njiani, kisha kimbunga kikatokea nami nikafutika. Lakini alivyoniamsha nikamwambia sio, na ni kweli nilikuwa sio. Hapa kuna mchezo hapa. Ngoja nimwamshe nimwambie. Mume wangu, mume wangu, Amka! Unasemaje wana? Mama, njoo nikwambie kitu, amka. Mbogo aliamka sasa kuweza kumsikiliza mume wake, kuweza kumsikiliza mke wake. Kiota alimweleza kila kile kilichotokea mchana. Sasa wakati huu Mbogo hakuleta utani wala kupuuzia kama jinsi ambavyo alivyopuuza wakati ambao mke wake anamweleza usiku kwamba alikutana na mtu anafanana yeye mke wake. Sasa hapa mke wangu, hapa cha msingi inabidi kesho twende kwa mwenyekiti, kisha mwenyekiti atupeleke twende naye kwa mganga. Ni kweli mume wangu, inabidi twende kwa mganga tu. Basi walilala, na kesho asubuhi Mbogo hakwenda kazini. Walijidamka mpaka kwa mwenyekiti. Kisha mwenyekiti mzee huyo alihadithiwa kila kitu, kisha wakaenda kwa mganga. Walipofika kwa mganga, mganga yule yule ambaye aliyewatibia mwanzoni. Mganga huyo alianza cheketu cheketu maepe, tia mchuzi tuweze kula bwana. Niwaambie kitu kimoja, kuna kitu ambacho kimewazingira. Yule mchungaji bado anawafuatilia. Yule mchungaji anataka damu, kwa sababu kila atakayeingia katika nyumba yake ni lazima atolewe kafara, ni lazima atolewe kafara. Sasa hapa cha msingi, nendeni mkalete kuku mweupe, nendeni mkalete na kuku mweusi, waleteni kuku hao, kisha niwaweze kuwatoa katika kimvuli hiko, niweze kumzuia mchungaji na nguvu zake za kichawi, nguvu zake za kijini. Nendeni, lakini nawapeni dawa hii hapa ya kuwakinga. Nendeni mfanye haraka, zisipite siku 3 hamjampata kuku. Nendeni, nendeni, nendeni haraka sana, nendeni, nendeni. Mganga huyo aliwasindikiza kwa maneno mengi ya matambiko na kuwatakia kila laheri, waende wakawapate kuku hao kisha wawalete. Mke na mume mawazo mengi akilini mwao. Kumbe yule mchungaji bado anawafuatilia na anaitaka damu, damu, maana yule mchungaji ni Freemason, na Freemason siku zote huwa wanatakaga damu. Sasa huyu mganga ataiweza kweli hii nguvu ya kifrimason? Swahiba, simulizi hii inaitwa Yatapita, ina mengi kweli kweli, lakini kwa sasa tuishie hapa. Panapo majaliwa kesho tutaendelea na simulizi hii nzuri kabisa inayoitwa Yatapita.